Hello guys, hello my people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. And now guys, before I start the story, if you know that you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly take a second, subscribe to my YouTube channel, ndio tuweze kuendanisha pamoja, na Mungu akubariki ukifanya hivyo. And so guys, niko hapa kujiuliza na kuuliza what comes in the mind of men, some, let me say some men, not all men, what comes in the mind of men once they get money? Mwanaume akipata pesa, ni nini ingine anafikirianga? Sababu the reason as to why nasema hivi, not all men, hapo kwanza tueleanwe my fans, msiniinukie, not all men, but some, mwanaume yoyote akipata pesa anafikirianga kuongeza mwanamke mwingine. Sijui kama mwanamke ndiye mali, sijui kama wanafikirianga mwanamke ndiye anameki wapate mali ama ni nini. Sababu guys, when I look at Baba Kafue, Baba Kafue hii kiburi yote ako nayo ni sababu ako na pesa. Sababu huyu mwanaume kama angekuwa maskini, kama angekuwa pale ambapo Mama Kafue anasema walianzana, angekuwa na Mama Kafue peke yake. Lakini sasa juu mwanaume anaangalia, anaona ako na mali, that why anatesa huyu mwanamke. Ako na mwanamke very humble, ako na mwanamke ako na heshima zake, lakini yeye huko nje akiangalia aone tule tusichana twenye tunavaa vyenye anataka, anakimbilia huto tusichana. Lakini I would like this man to know this, that ako kasichana si yeye kanapenda, kanataka hiyo mali na kanataka starehe. Sababu as we know these days, this young age hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma. That why tunakuta wanaenda kwa wababas. Kama Baba Kafue angekuwa anaoa mtu wa lika la Mama Kafue, hapo tungeelewa. Tungesema huyu ni mtu mwenye ako na watoto, anataka tu apate mtu wa kulea huyu mtoto na hawa watoto na yeye. Na pia kama angekuwa mtu machua, angekuwa ni mtu wa hilo lika, angekubali Mama Kafue kutolewa kwa ile nyumba. Angemwambia wewe umenipenda, mimi nijengee pangu. Lakini sasa huyu msichana yeye ndiye amechangia Mama Kafue kutolewa kwa hiyo nyumba, akisahau kuwa Mama Kafue ataheal, na after akiheal ile love itaisha ndani yake, na ile machozi yenye atadodoa chini, hiyo machozi itarudia huyu mwanaume. Huyu mwanaume ile kiboko Mungu atakuja kumgonga, atagongwa na Mungu kiboko ambayo hatawahi tamani tena. Kiboko ya Mungu inakaanga sana before ifikie mtu, lakini nayo ikikuja kukufikia unalianga milele. Sababu huyu ni mwanaume mwenye anasema anajua maandiko, na hakuna kitu baya kama kufanya kitu baya ukijua maandiko, ukijitanisha na hiyo jina nimeokoka, it better kusema hujaokoka. Sababu huyu mwanaume anakiri na mdomo wake. Hatusemi ni vibaya kuoa, hatusemi ni vibaya, sababu watu wengi wanasemanga oh, Solomon alikuwa na wanawake wengi so wanafuata hiyo. Hatusemi ni vibaya yeye kuoa, lakini ile umbaya yenye iko ni kutoa huyu Mama Kafue kwa nyumba yake. Angetafuta nyumba ama hizo nyumba zenye ako nazo achukue moja aeke ka side chick kake huko na aache huyu mama akae kwa nyumba yake. Hata huyu msichana mwenye analetwa kwa hiyo nyumba, sijui kwani yaoni kwa mtandao ile kupembeleza huyu mwanamke, anapembeleza huyu mwanaume, anampigia magoti, aoni ile kilio yenye analia, naende hapo akijua that yeye pale ameendea uchungu yenye atakuwa na ameendea kitu yenye hata wazazi wake watakuwa wanamuuliza ulifanya nini, uliguza wapi? Sababu machozi ya huyu mwanamke huyu Mama Kafue huyu, machozi yake itameki wale watu walie. Hata kama tunaona Baba Kafue anamwambia that I will talk to you after my wedding, after nikiona haujaharibu harusi yangu, anakuja kumtishia, kumuweka vitisho baridi.
Ndio mama Kafue na watoto wake wasiende kusimamisha hiyo harusi, lakini ajui wale watoto wamenyamazisha nini. So many people of us tunauliza, kwani hawa watoto hawaoni chenye mama yao anapitia? Sababu tunaona tu anapigana hii vita peke yake. I know so many people have children there, lakini outside there huwezi ona mamako akipitia hiki na wewe uko tu pale umenyamaza. Watu wengi hawakuangi wamenyamazisha ujinga, na hakuna kitu baya kama kufanya jambo kwa mtu mwenye ako silent, sababu haujuangi ni nini huyu mtu amenyamazisha, haujuangi huyu mtu anapanga nini. So baba Kafue ako na uoga that ukiona hawa watoto wamenyamaza hivi, kuna kitu wanapika. Sidhani Kafue anaweza kuwa alitoka hapo akaona chenye mamake anapitia akaenda akanyamaza. Kitu ingine ningetaka kuuliza ni hii mali haiwezi fungishwa, sababu mama Kafue anafaa aende mbele. Kama ni hii shamba ifungishwe, isiwahi uzwa, isiwahi pewa mtu mwingine. Ameifunga. Ameifunga. La sio hivyo, waende mbele. Senior Dave and wa timu Wambo, kama mnataka kusaidia huyu mama, mnafaa mumsaidie na kumpeleka kwa the court of law. Kama ni kugawiwa hii mali, hagawiwe hii mali, watoto wagawiwe chenye ni chao. Huyu mwanaume akiachwa, haachwe aowe na vitu zenye ni zake. Kama mnataka kusaidia mama Kafue, that is the only option yenye mnaweza fanya. Something else, kuna ile shamba yenye iko Kitengela, akina Kafue awa watoto wameambiwa hiyo ndio ile shamba yenye wanaweza fanya nini, wanaweza enda kukaa. Tukakumbuka hiyo shamba, kuna yule msichana mmoja mwenye alikuwa ameambiwa amechenjiwa ile shamba na amepewa title ya hii ingine. So ile shamba hawa watoto hawa akina Kafue na mamake pia wanaweza enda hapo waweke any structure, hata kama ni choo, na ile shamba nayo wafungishe, isiuzwe na huyu mwanaume, isigawiwe mtu mwingine, sababu utu tusichana tute anaokota tutakuja kumake alie, na huyu mwanaume huyu atakuja kurudia mama Kafue, aidha akiwa mgonjwa akitafuta mtu wa kumpanguza mavi, aidha akiwa ana anything akijaribu mtu wa kumpea mahali kwa kulala. Sijui kwa nini hajasoma na Margaret. Margaret alikuwa anataka kumumaliza ndiye achukue mali, lakini sahii ameona Margaret ni mbaya, akafukuza Margaret na mama Kafue akaleta mwingine, which is right kulingana na yeye, lakini akaya akijua that atarudi kwa mama Kafue hakilia. Kitu ingine, mama Kafue, huyu si mwanaume unafaa kupembeleza. Kitu ya kwanza, umeokoka katika kifo ya Margaret, sababu yule mama alikuwa ready kukumaliza. So saa hii kama kuna uwezekano ugawiwe chenye ni chako ama ufungishe hiyo mali, it better uende uifungishe na ukae mbali unjiangalilie, sababu haujui what next. Labda Mungu anakuweka mbali na changamoto zingine zenye wewe hujui. Labda Mungu anakutoa katika shimo la mauti na wewe hujui. Guys, what I always say is, wakati mambo inakuja kutufanyikia, tukiangalia tunaonanga kuchukiwa, tukiangalia tunaonanga watu wenye hatuna maana, lakini without knowing, ama ukikaakaa uone venye mambo inaenda na venye kwako kumeendelea, ndio unakujanga kujua, oh, kumbe Mungu alikuwa ananiepusha na hiki, kumbe Mungu ni kunichukua, alikuwa ananichukua, alikuwa ananiondolea hichi kilio, lakini mimi niliona kama ni kuchukiwa. Pale unapiga magoti unaambia Mungu asanti. So mama Kafue, haujui ni nini Mungu anakuepushana nacho, haujui ni vita gani Mungu anakuepushana nayo. So if you can take a step forward, ujue kufungisha hii mali, ama kama ni kwenda kwa koti ugawiwe hii mali ugawiwe, then ukae mbali na huyu mzee. Hata kama ni hiyo harusi, acheni afanye. Lakini huyu mwanaume after hiyo harusi, hapo ndipo kilio chake kitaanza.
Hapo ndipo huyo mwanaume atakuwa ameanza kufirisikia, sababu niko sure hata yule msichana mwenye anaoa anajua all about this. Yeye ni nini ambacho wako nacho huyu mama ana mwenye amevumilia 40 years? Hiyo ndio ile swali anafaa kuwa anajiuliza mwenye analetwa kwa ile mboma. So guys, me the only prayer yenye naweza ombea Mama Kafue ni apate chenye ni chake pale. Hiyo tu ndio ile ombi yenye naweza muombea, lakini kukaa hivi nikamuombea warudiane, it's a no go zone, sababu hatujui kwa nini Mungu amemwepusha pale. Mungu anafanyanga vitu vyenye sisi binadamu hatuwezi jua ama hatuwezi elewa. Hiyo ndio ile kitu yenye naweza taka mtu ajue. If you are my fan, nataka ujue that Mungu akifanya kazi yake anafanyanga vyenye wewe hauwezi elewa, na hakuna siku yenye itawahi fika tumuelewe Mungu. So guys, let us gather and pray for Mama Kafue apate pato lake, apate justice yake. Lakini mambo na kurudia huyu mwanaume, naweza mwambia kwanza, sijasema amuache, lakini naweza mwambia kwanza akae mbali kidogo, ajiangalilie, haone venye Mungu anafanyanga, sababu najua God is coming to do it. Mungu anakuja kumfanyia kitu ambacho yeye atakuja hapo aseme God did it. So guys, tuko na nyinyi, tungojeeni tuone venye Mungu anataka kufanyia huyu mama. Huyu mama ni so humble, ni mama mzuri sana, ni mama mrembo, anakaa so young, lakini shetani ameingililia mwanaume. So guys, tumuombee apate chenye ni chake. And my fans, nawapenda sana tena zaidi. Naona tunapanda kila siku and I'm so thankful for that. I appreciate you so much. We continue sharing, we continue subscribing, we continue loving each other. Bye.